Kapelekwa anacheka, ana amali gani ya kupelekwa anacheka? Kasaga meno Anacheka. Tunaondoka kama kima aloshiba mihindi. Toa meno. Ni mchezo ni. Nimebaki anacheka, kaondoka maskini, mpole, anapenda watu. Maana mtu akishakufa tena ndo zinapelekwa zile sifa nzuri zile. Wewe peleleza jitu hata likiwa levi. Akishakufa alikuwa mpendana na watu, hakeri watu, mlaunga huyo. Nguo hazikai, viatu msikitini anaiba. Basi atambua alikuwa mstari wa mbele, anaswali sana, mtu mzuri alikuwa, alhamdulillah. Tulikuwa tunamtegemea azidi kutuibia au vipi? Mlikuwa mnamtegemea kitu gani? Azidi kutuibia. Mtoto mzuri, au kama mwanamume anasifiwa, kijana mzuri, alikuwa mcheshi. Ucheshi wake kuharibu wali wa watu, ndio ucheshi huo. Kashamaliza kutia ujauzito, kila kijumba kashaweka ujauzito, eti leo kashakufa. Alikuwa mcheshi, anapenda watu, wakati huku kaacha matumboni, kashaacha mimba zake huku. Sijide kujipendekeza pendekeza jambo la uongo bwana. Tuyahame maovu, maovu yahamwe. Ndo katika kuonyesha kwamba kama umedhulumu, rejesha dhulma, rejesha ulipodhulumu. Lakini kama utaendelea na dhulma, adhulma la yadumu, dhulma ujue kwamba haidumu. Wa idha dama damara, na itakapodumu dhulma itakupa adhabu tu, itakudari, lazima utapata damara, lazima utapata maangamizo kwa dhulma. Je, hukufanya fanya mpaka ukamuiba mume watu, halafu akakuoa wewe, akamuacha yule mke wa zamani, ukamfanyia ukamfanyia, halafu akakuoa wewe. Sasa hivi mnaye wewe unatamba, unajua mume wangu wa halali. Wewe umemvunjia mwenzio ndoa, kakukuta chumbani na mumewe, mume akatia ndaro, utaondoka wewe, utamwacha huyu, halafu mtu akamuoa bado, halafu sasa watu wanafanya mchezo. Ina maana lazima utubie kwa hilo, ndugu yako kamuombe msamaha kwa hilo. Kama we mwanamke, mwanamme kachukua mke wa watu, aombe msamaha, na katika kuomba msamaha kumfanyia wema tu, asimwambie kama mimi nilimchukua mkeo. Kazi itakuwa ndefu. Ajikubalishe mtu aliye sana, amtendee sana wema yule bwana aliyomchukulia mkewe bila ya kuelewa. Lakini mwanamke, we unaweza kwenda kuomba kwa mwanamke mwenzio, kwa sababu alikukuta hasa una mumewe tena chumbani. Naweza kwenda kuomba, nisamehe, nilikuvunjia ndoa yako, ilikuwa ndoa yako ya halali. Sasa kilichokuwepo, mshawishi yule bwana amrejee tena yule mke, na wewe ukiweko pale uombe toba, ikiwezekana toba ya kweli kweli, ulie garagara maneno watu. Man ata Allah wa huwa yabki, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu hali ya kuwa analia, dakhala aljanna wa huwa yadhhak, ataingia peponi hali ya kuwa anacheka. Wa man yasi Allah wa huwa yadhhak, na yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa anacheka, yuko kwenye rusha roho anacheka, anaona utamu, kavaa nini? Kavaa sare, maana harusi zina sare. Wewe ukiotaka kujua kama watu mafisadi, harusi kuzitia sare, jua mafisadi hao. Mbona hatujaiona harusi hata moja ikawa ina hijabu tupu, wakavaa wanawake hijabu mashungi tu? Sare hiyo ingependeza. Hebu jaribuni kumuomba mwenye, maana wasijaribu mufanye. Hebu muombeni Mwenyezi Mungu, harusi moja tunataka kuiona kali ina wanawake wamevaa hijabu tupu, hakuna hata mmoja alivaa dira kali namna hii. Mtoe mfano tujue kama kweli wanawake wamefahamu, kweli baadhi yao wameelewa. Iwe hijabu tupu kama mnavyokuja darasani vile siku za mwezi wa Ramadhani, humtambui alikuwa havai, kila mmoja nalo. Mwingine linamtembelea mpaka kunguni wanamtembelea, maana halishughulikii. Kwenda akalichukua tu akajitia nalo, linamwashawasha yuko. Sasa alafu baadaye usema mimi na mema guo haya na mzuru, Yana nzuru mie, eti jambo kasema Mungu yeye limdhuru. Tena hususan kuna mambo mengine hata ukisema anakudhuru, hiyo madhara yanatokana na shetani. Hususan mtu anayesema mie hijabu nikivaa napata tabu, ujue huyo ana mashetani. Tunasema hivyo, ana mashetani, anamzuia asivae hijabu.